Wewe Rashidi, nina ushahidi goli alizofunga Yanga jana ulikuwa umeniambia kabla ya mpira, sema uongo nikupe ushahidi wako. Wewe ulikuwa unanipigia simu kaniambia Yanga la 25. Unacheka sasa. Moja alikuwa mwamuzi bora katika mechi moja, anakwenda kutoa penalty zaidi ya tatu katika dabi wa kwanza alikuwa Hashim. 665 ligi inaanza mpaka leo 2025 kadi nyekundu 5 zimefutwa kwenye nchi hii. Mechi hawaendi kucomment kwa nini ametoa penalty tatu, wana comment kwa nini amekwenda kutoa red card. Sisi kama wana Simba Sports tunasimama kwenye dua na sala, tunamuomba Mwenyezi Mungu ili kuhakikisha vijana wetu wanakwenda kupambana, wanakwenda kutoa jasho na damu ili kuona namna ambavyo tunakwenda kuchukua point 3 dhidi ya Azam. Nimesema tunakwenda kukutana na timu ngumu. Tunakwenda kukutana na mtu mmoja anaitwa Faisal Salum Feitoto. Kikubwa niwaambie tu mashabiki wa Simba, tunahitajika kwenda kutekeleza wajibu wetu kama mashabiki kwenda katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Sasa subiri, somo ni wapi hili? Kwanza sitaki kuilaumu kamati ya masaa 72 kwa sababu tayari wao wamekwenda kufanya nini? Kutoa maamuzi. Moja, siwezi kuclaim sana kwa sababu sijui ripoti ya mwamuzi namna alivyoandika kwenda kwenye kamati ya masaa 72. Lakini ukisoma ile hukumu wanasema wao kuna muda mwingine wanatoa hukumu kwa sababu wanarejea kwenye ushahidi wa video. Hivi tunakubaliana kwa kila jambo linalofanyika kwenye pitch Azam wanapata hayo matukio?
Hawapati.
Hoja. Hoja. Kila dakika 90 matokeo yote yanayofanyika yanayotokea matukio katika pichi tunakubaliana kwamba Azam wanayapata kwa 100%. Likatokea tukio uwanjani la mchezaji kutoa maneno ambayo hastahili kuyatoa juu kwa mwamuzi, haya matukio Azam wanayapata? Wanayapata? Waandishi, vipi kama mnasema kila tukio tutalihukumu kupitia?
Hawapati.
Ngoja niwaambie, nendeni mkasome katika sheria 17 sheria namba 5.
Unasemaje?
Hii sheria inampa madaraka na mamlaka mwamuzi. Yeye ndio anakuwa mwamuzi wa mwisho kwenye dakika 90.
Kugawa kadi.
Kuna muda mwingine wachezaji hawa binadamu kama sisi wanakwenda kutoa kauli ambazo hazistahili kutolewa kwenye football. Nani ana ushahidi wa kuona kama wao kila kitu wanaenda kukihukumu kwa mujibu wa video?
Kwa hiyo kwa maana hiyo Kisugu amekosea hukumu kuondoa kadi nyekundu.
Nimesema nimewapongeza kamati ya masaa 72. Ila kuna muda mwingine unapokwenda kutoa hukumu lazima wanadamu wenye akili timamu kama sisi lazima tutengeneze hoja.
Kuona maanisha.
Nimesema kwamba wamesema wao wanahukumu kutokana na ushahidi wa video. Mimi nakuulizeni nyinyi waandishi, tunakubaliana kwa 100% kwamba Azam kila tukio wanaliona kwenye pichi?
Kwani hapana.
Kabla usitoke.
Hapana, ila kuna swali.
Kama kabla ya swali, kama hapana, maana yake tunakubaliana kuna vitendo vingine vinafanyika katika uwanja juu ya wachezaji, aidha kwenye kauli au kwenye vitendo, vinashindwa kupatikana kwenye ushahidi wa video. Tunakubaliana hilo? Waandishi, tunakubaliana hilo kwamba kuna muda mwingine wanaweza wakapata kauli za maneno ambayo hayastahili kwenye mpira.
Hapana.
Ushahidi wa video unaweza kupatikana katika hizo kauli?
Hapana.
Kama hapana, maana yake zikitokea mwamuzi azifanyie maamuzi, aziache. All the best mwamuzi.
Kwamba
Tafsiri
tumalize na hili.
ni kwamba mwamuzi alikuwa yuko sahihi.
Mimi kwangu mwamuzi alikuwa yuko sawa.
Lakini Derrick Mukombozi alifanya kosa gani ili tuhalalishe usawa, ili tuende kinyume na ile adhabu ambayo ilitokea na imechanguliwa?
Chochote nitakachozungumza bado nitakuwa narejea kwenda kupinga kile ambacho kamati ya masaa 72 ilichokwenda kufanya. Mimi nafikiri kwa msingi tu tuwape pongezi kamati ya masaa 72 wamefanya kwenda kufanya kazi yao.
Kwa mmeonewa.
Nimesema kimsingi Kwa sababu nyinyi waandishi wenyewe mmekiri kwamba si kana kwamba kila tukio linalopatikana katika uwanja basi Azam TV wanakwenda kuliona hilo tukio. Maana yake kama tukubaliana kuna matukio mengine yanayopita, je, ile itakayopita ambayo refari amekwenda kulihukumu inakuwaje juu ya maamuzi yake aliyakuwa kwenye TV walioni na refari ameshakwenda kuhukumu?
Kwa hiyo umekubali kishingo upande Kisugu. Unaonekana umekubali kishingo upande.
Nawapongeza sana kamati ya masaa 72, wamefanya kazi nzuri na naombea afya njema, waendelee kupambania timu yetu, ligi yetu. Wewe Rashidi, nina ushahidi goli alizofunga Yanga jana ulikuwa umeniambia kabla ya mpira, sema uongo nikupe ushahidi wako.
Tuonyeshe.
Goli 5.
Wewe ulikuwa unanipigia simu kaniambia Yanga anashinda 5. Unacheka sasa.
Kisugu, ni wazi kwamba matokeo anayoyapata Yanga na pointi alama 5 alizonazo kileleni zinawapa pressure.
Ligi ni marathon. Watani wetu wanaongoza ligi lakini wanaongoza michezo, waandishi semeni. Mimi nafikiri jibu lake sahihi nitakuja kukupa pale ambapo michezo sisi na watani wetu nyuma mwiko tukiwa sawa sawa. Lakini sasa hivi tunakiri kwamba anaongoza ligi, lakini pia tunakiri kwamba anaongoza michezo. Sasa jibu lako nitakupa endapo michezo ikiwa sawa sawa, utakuja kujua kwamba nani anaongoza katika ligi NBC. Waswahili wanasema wa kwanza wa mbele ndio anatoa taswira katika kile ambacho mlichokifuatia. Leo hii mwandishi, nilijua lazima utakwenda utahoji kadi nyekundu moja ya Simba, lakini hujahoji mwakilishi wa nchi atuwakilisha katika klabu bingwa barani Afrika, kadi mbili nyekundu zimefutwa. Uliwahi kuhoji?
Bwana.
Kwa nini? Leo kama kadi moja tunakubali madhambi yamefanyika, mwamuzi amekosea, amefaidisha Simba kupata matokeo, tunakubaliana kwamba mwakilishi wa nchi amewakilisha nchi aliyakuwa sio halali, amepata nafasi yake kwa magumasho. Unakubali hilo?
Magumashi kwa maana ipi sasa?
Kadi nyekundu mbili zile za Mayomba wa Prison, Lawi wa Coastal Union, Nyamjui.
Zipi?
Leo mmekuwa hoja kadi ya Simba. Ngoja niwape story ndogo waandishi wa habari.
Tupe baba.
Najua kwa umri wenu hili yawezekana mkawa mnalijua, lakini kwa mapenzi hamtaki kulisema. Mmenichokoza Rashidi?
Twende kazi.
Kuwa mvumilivu.
Twende kazi Kisugu.
Wacha dawa ingie. 1961 nchi inapata uhuru. 665 ligi inaanza. Mpaka leo 2025 kadi nyekundu 5 zimefutwa kwenye nchi hii.
Kadi nyekundu 5 ukiwa na maana gani?
5 tu. Kadi nyekundu 5 zimefutwa. Katika kadi nyekundu 5 zilizofutwa, Dar es Salaam Young Africans kadi 3 zimefutwa kwenye michezo yake. Wewe unajua? Mbona msemi hilo? Dar es Salaam Young Africans wanacheza na Simba. Jonas Gerald Mkude nungu nungu yule anapewa kadi nyekundu. Inakwenda inafutwa na kamati masaa 72. Sema moja hii.
Baada ya mchezo moja hivi.
Moja.
Yanga Football Club au nyuma mwiko almaarufu na Prison ya Mbeya, kadi nyekundu inafutwa kati yao na Dar es Salaam Young Africans. Ngapi hiyo?
2.
Dar es Salaam Young Africans nyuma mwiko au Mwajuma Ndala ndefu na Coastal Union ya Tanga inafutwa kadi nyekundu ngapi hiyo?
Yanga ndo Mwajuma Ndala ndefu.
Kwani hujui?
Kwamba Yanga Mwajuma Ndala ndefu.
Jina lao hilo.
Jipya hilo, tuendelee.
Jipya hili.
Mechi ya Namungo na Pamba ya Mwanza, kadi nyekundu inafutwa, aliyopewa Erasto Nyoni pamoja na ndugu yangu yule alikuwa anacheza Kongo.
Na Simba.
Wanamuita nani yule mnene aliyocheza na Samatta?
Winga
Alikuwa anacheza na Samatta.
Ulimwengu.
Ulimwengu, Thomas Ulimwengu. Kadi nyekundu inafutwa na kwa ngapi hiyo?
ya nne.
4. Ya tano ni mechi ya Simba na Namungo.
Kisugu, lakini mbona
Kama tulia. Tulia. Usinitoe katika reli. Kama tunaamini kadi nyekundu ikifutwa, timu iliyokuwa imefutiwa kadi nyekundu itakuwa imefanyaje? Imefaidika. Swali langu katika historia niliyoitoa, nani amefaidika mara nyingi kubebwa katika nchi kwa mujibu wa kufutwa kadi?
Yanga
Rashidi hapo bubu anaumwa.
Mimi si nasema tuko pamoja.
Rashidi hapo anaumwa.
jino linamuuma.
Mimi nasema tuko pamoja.
Wewe ukija kwangu mimi tuliza akili yako.
Sahihi, sawa.
Kama tunaamini kadi nyekundu ikifutwa timu moja imefaidika, basi lazima tukubaliane Yanga imefaidika mara nyingi kuliko timu nyingine yote toka ligi ya nchi ianze.
Mbona nyie mmelipiza?
Na tukiamini hivyo na kukubali, lazima tukiri bingwa wa nchi hii alotuwakilisha katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika hakustahili.
Kama kustahili yeye alistahili nani?
Hakustahili. Kuweni wavumilivu waandishi wa habari. Najua mpira ni mchezo wa hisia, najua mazungumzo yangu yanawaumiza, lakini sina namna, lazima niseme kwa sababu mmeniuliza.
Kisugu ulipokuwa Ruangwa nilikusikia unasema unapendekeza na ungetamani kumuona refali wa mchezo ule apewe dabi ya Kariakoo.
Yes.
Refali wa mechi ya Yanga na Simba apewe dabi ya Kariakoo.
Yes. Yes.
Ya mechi ya Namungo.
Moja katika waamuzi bora nilioona ni yule.
Kwenye mchezo wa Namungo na Simba.
Yes.
Apewe dabi ya Kariakoo.
Mimi na orodha ya waamuzi bora. Ukimwachia Hashim ambaye sasa hivi ni inspector nafikiri, au kama amevuka cheo atanisamehe. Mmoja alikuwa mwamuzi bora katika mechi moja, anakwenda kutoa penalty zaidi ya tatu katika dabi wa kwanza alikuwa Hashim.
Dabi ya Kariakoo.
Yes.
Mwaka gani?
Tena yeye 2012 Rashid yo. Tena yeye alikuwa mwanachama wa kadi wa Dar es Salaam Young Africans. Anatoka Yanga anafungwa goli 5 na Simba, anatoa penalty 3, miaka miwili mingi anakwenda kugombea ujumbe wa kamati ya utendaji wa klabu ya Yanga. Rashidi, nisikilize mimi.
Akapewa.
Akapewa ndio. Rashidi, njoo Mkuruma hapa, utapata vyombo wewe.
Kwa hiyo yule refa, yule mwamuzi apewe dabi ya Kariakoo.
Leo hii kosa la mwamuzi, wengi katika ile mechi hawaendi kucomment kwa nini ametoa penalty 3, wana comment kwa nini amekwenda kutoa red card.
La mwisho kama mdau wa soka sasa, kwenye mchezo wa Yanga na Mashujaa kuna clip inayoendelea kusambaa mitandaoni, na hii najua lazima bodi ya ligi watakuja na tamko. Wachezaji wa Mashujaa wanaonekana wakiingia uwanjani kinyume nyume, na niliwahi kukusikia unakemea vitendo kama hivi.
Ya Ngoswe mwachie Ngoswe. Sisi leo Simba Sports tuko dhidi ya Azam Football Club.
Kama mdau wa michezo, nimesema kama mdau wa michezo.
Kuna chochote ambacho tutakachozungumza kikaenda kubadilisha mandhari na matokeo yaliyotokea dhidi ya Yanga na nani na Mashujaa.
Nimesemea tukio la kuingia.
Hapa kimsingi kilichopo mbele yetu sisi kama wana Simba Sports tunasimama kwenye dua na sala, tunamuomba Mwenyezi Mungu ili kuhakikisha vijana wetu wanakwenda kupambana, wanakwenda kutoa jasho na damu ili kuona namna ambavyo tunakwenda kuchukua point 3 dhidi ya Azam. Nimesema tunakwenda kukutana na timu ngumu. Tunakwenda kukutana na mtu mmoja anaitwa Faisal Salum Feitoto. Tunakwenda kukutana na mtu mmoja namba 6 mwenye namba 26 anaitwa nani yule? Mutasingwa. Tunakwenda kukutana na timu bora. Lakini niwaambie tu wachezaji wa Simba wamebeba dhamana kubwa ya mashabiki wa Simba. Mmoja wao ndio anaweza kusababisha sisi kesho tukaja mjini kwa kujitanua, lakini pia wao wanaweza kusababisha sisi tukaja mjini kesho kwa kujificha. Tuko katika vita ngumu. Kana kwamba ukiniuliza vita hii vita gani, basi naweza kukwambia ni vita ya Kongo wanaopigana na 23. Wende wakapambana wachezaji wa Simba.
Shukrani sana.
Wende wakatoe jasho wachezaji wa Simba. Wewe mbona unakata? Mimi naongea na wachezaji wangu unakata.
Mimi sijakata bado.
Mbona unasema shukrani sana, una nini? Wewe hutaki kwamba mimi niwape usia wachezaji wa Simba?
Bwana endelea.
Au unaona usia utafika ili watakwenda kupambana Simba ipatie point 3? Niwashukuru sana waandishi wa habari kwa kazi nzuri na kazi kubwa mlofanya. Kikubwa niwaambie tu mashabiki wa Simba, tunahitajika kwenda kutekeleza wajibu wetu kama mashabiki, kwenda katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kiingilio ni shilingi 5,000, 10,000, 20,000 na 30,000. Tunachojiamini siku zote, mshabiki ni mchezaji wa 12 uwanjani. Na wachezaji wa Simba, moja ambacho anachokipenda kuona washabiki wa Simba wanajaa wapi? Uwanjani. Wingi wa washabiki wa Simba ndio unapelekea spirit ya upambanaji wa wachezaji wa Simba. Niwashukuru sana, niwapongeze sana, lakini yote kwa yote nimpongeze sana mama yangu, Mama Doris, mama wa DMI, anafanya kazi kubwa, support yake imekuwa kubwa katika Simba. Kaka yangu Nasoro Muselem anafanya kazi kubwa, lakini yote kwa yote Big Popa, tajiri asiyekuwa na kisununu, aliyenyoka roho yake, ndio maana Mwenyezi Mungu anamnyoshea mambo yake. Mohamed Soroka. Mbona umemtaja Soroka unacheka wewe? Umefurahi? Moja wa kurugenzi wa 4 Security Shehe. K4 Security. Mtu wa maana sana Soroka. Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya njema. Mwenyezi Mungu aendelee kumlinda. Waandishi wa habari, habari ni taaluma.
Nendeni mkaifanye kazi yenu vizuri. Rashidi badilika, nenda kaifanye kazi yako vizuri. Nyekundu Rashidi kaseme nyekundu, nyeupe nenda kaseme nyeupe. Ukenda kutekeleza hayo ambayo mimi ninakwambia, maana yake utakwenda kuondoka katika yale maneno Mwenyezi Mungu aliwaambia, ole wenu waandishi wa habari na mafarisayo. Wewe utakuwa humo katika hilo kundi. Niwashukuru sana, asanteni sana.